Ukiwa na application kama hii ambavyo unaweza kuiona hii application yangu, ina maana unaweza kuweka mfumo wa watu kuwa unauliza maswali na wanaweza kujibu maswali hayo. Ni kwamba unayaseti mwenyewe automatically. Kwa hiyo mtu akiingia anaweza kuangalia. Kwa mfano hapa nikibonyeza start atakutana na swali pamoja na majibu yake ya vichaguo. Sawa. Sasa hii ni namna moja kati ya namna ambavyo unaweza ukatengeneza application ambayo itakuingizia pesa. Ina maana application hii unaweza kuona hapa chini kuna matangazo ya bana, ambapo matangazo haya kama application yako itakuwa na watu wengi, matangazo haya yataweza kukusaidia wewe kuweza kuingiza pesa. Sasa application ya namna hii unaitengenezaje? Ngoja twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kusudi uweze kuelewa namna gani unaweza kutengeneza application hii. Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop ZONE? Naitwa Mr. Sam. Kama kawaida, hii ni SSZ Global Network ambapo tunakufundisha njia mbalimbali za utengenezaji wa pesa kupitia chaneli yetu hii ya Sam Shop Zone. Utakachokifanya kwanza utakuja kwenye application ya App Creator 24 kama unatumia application ama kama unatumia website. Sisi tunatumia website hapa. Okay, kwa hiyo utakachokifanya utakuja utaanza create. Tutakwenda kutengeneza application kwa ajili ya maswali ama kwa ajili ya quiz. Sawa? Kwa hiyo hatua ya kwanza utakuja kwanza ujue unaipa jina gani. Let's say tutaita quiz app. Sawa? Then baada ya hapo utakuja utachagua picha. Nishakuelekeza namna ya kuweka picha. Unaweza ukachagua ambayo iko kwenye gallery, kwa maana hizi ambazo zimesetiwa tu hapo, au ukaweka kwenye choose file kusudi uweze kuchagua picha unayoitaka. Kisha utaweka description, utachagua lugha, then uta press next. Baada ya ku press next, itakuleta katika hatua inayofuata ambayo utakuja kuchagua style. Sawa, unaweza kuchagua hii ya blue. Hii style unaweza kuibadilisha muda wowote kwenye upande wa design. Kisha utakavyokuja hapa, utakuja kuchagua quiz. Sawa, kind of app quiz, then go to file manager, go to app manager. Hapa utakuja kuanza kutengeneza application yako, kuanza kuidesign. Utakuja kwenye general, utaweka hiyo, utakuta ni hizo hapo tayari ushaziweka. Kwa hiyo utabaki tu kufanya marekebisho mengine ambayo labda kama unahitaji kuweka permission ya user location utaiweka. Sawa, include permission to receive notification, include permission to access camera, hiyo vyote utaweka, utaweza kuruhusu. Kama ukiruhusu access to include permission to access camera, ina maana itaweza, mtu anaweza akapiga picha, anaweza akafanyaje. Sawa, lakini hata kwenye screenshot, sawa, unaweza ukaruhusu. Then baada ya hapo utakachokifanya, ukimaliza marekebisho ya hapo utasave. Utaenda wewe hatua kwa hatua, moja baada ya nyingine. Mimi nafanya hivi haraka ili kusudi tuende kwenye hatua ambayo ni ya muhimu ambayo nimekusudia. Lakini hapa kitu cha msingi hapa kwenye sehemu ya general, ambapo kwenye name and icon, kitu cha msingi ni sehemu hii ya AdMob au Google App ID. Kama una application nani, I mean umeshatengeneza app kwenye AdMob, utakuja uweke hapa app ID. Na hiki kitu nishai kufundisha, na hapa ndipo unapoanzia kutengeneza pesa. Nishakufundisha. Kwa hiyo kama hujaona kwenye video zilizopita, unaweza kuangalia kwenye ile playlist ya jinsi ya kutengeneza application. Huko ndiko nimeweza kuelezea kitu hicho, na kama unaona bado hujaelewa unaweza kuuliza. Kisha utaenda kwenye general. Hapa kwenye general pia unaweza kuweka hapa, ndo unaweka description, utakuja kuallow hivi vitu vingine. Nimekwambia kuna hii hapa sehemu ya keep always screen on, weka no, kwa sababu kuna wakati inakuwa inasumbua. Let's say vitu vingine. Ukija hapa kwenye access type unaweza ukaweka without sign up au ukaweka with sign up open to all. Sawa, with sign up open to all. Kisha utakuja utachagua hapa aingieje, kama ni nani au atumie email, atumie Facebook au Google, then ni wewe. Kwa hiyo utafanya hivyo. Unaweza ukaacha, sisi tutaacha hapa without sign up. Ni vizuri ukiweka sign up, ukiweka with sign up utaweza kujua ni watu gani ambao watakuwa wamefanyaje, wanatumia application yako. Kwa hiyo hata kama wanajibu maswali utaweza kuona. Okay, hivi vipengele vingine utaweka kama ni hiari, kama ni lazima au usiulize, kwa sababu kwenye application kama hii haina lazima ya kuuliza description, haina lazima ya kuuliza jinsia yake. Sawa. Okay. Then utakuja uta press save. Baada ya hapo utakuja kwenye kipengele kinachofuata.
Ukisha save hakikisha imetoka imerudi kwenye hali hii, then ndio unaendelea kwenye kipengele kinachofuata. Kwenye share hapa unaweza hapa kwenye share ndo kuna link hapa ya application yako hii hapa. Hayo maneno unaweza kuyabadilisha au kayaacha hivi hivi yalivyo, ambayo mtu ndo atayaona wakati utakapomtumia hii link. Then kuna hii launch message, kama mtu inapofunguka ile application, inabidi kuna ujumbe huwa unaonekana pale. Sawa. Kwa mfano tunaweza kusema welcome to our quiz, kwa sababu tumesema hii ni ya quiz. Then baada ya hapo utasave. Sawa. Baada ya hapo utakuja kwenye let app, hapo utapaacha. Kama unataka kuiweka kwenye Play Store, kama unataka kuiweka kwenye Play Store weka yes. Then utakuja kwenye design. Hapo kwenye design kwenye color ndio sehemu niliyokuambia kwamba unaweza kubadilisha design. Unaangalia, utaziangalia hizi rangi, itaonyesha rangi ya background ikoje, rangi ya maandishi ikoje. Kwenye font utakuja kuchagua aina ya maandishi unayotaka kuyatumia. Utachagua. Ukiacha by default itabaki maandishi ambayo ni kama haya tu, yanaonekana vizuri, hayana changamoto yoyote. Chat sound unaweza ukaweka ukatoa, na hii itakuwa ni ikiwa application yako utaruhusu pia iwe sehemu ya kuchati. Menu type utachagua menu type unayotaka kwamba iweje, menu yako iwe juu, iwe pembeni au iwe ya design kama viboxi. Lakini mimi huwa napendelea sana menu ya pembeni namna hii, ndio maana nachagua hiyo menu ya pembeni. Unaweza kuweka wewe menu ya juu, ni kulingana na utakavyofanyaje, utakavyopenda wewe. Sawa. Then tuta save. Baada ya hapo utakuja kwenye bottom menu. Hapa unaweza ukaruhusu, ukiruhusu lazima uweke zile bottom menu na uziwekee link, zile menu ambazo ni za chini huku. Kama umeshaona ukiwa unatumia hasa YouTube, unakutana na zile menu ambazo zinakuwa ziko chini inaonyesha, na application nyingine nyingi tu zina vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona hii main icon hii hapa, unaweza kuibadilisha, unaweza kuiacha. Hii ndio inayoonekana nje kwenye application yako. Lakini hapa top bar icon utaangalia vipengele vya juu. Kwa mfano haka nika products, lakini unaweza ukatoa ukaweka ka search, haka nika office, haka nika share. Hii ya share ni muhimu iwepo kwa sababu itasaidia watu kuweza kushare application yako. Ukitaka hata hii ya profile unaweza ukaiweka. Ina maana ukigusa hiki kipande, kwa mfano hapa nikigusa kama mshale ka kwenda upande wa kulia hivi, hii inaisogeza huku. Unaona hii product nimeitoa. Kwa hiyo nagusa haka ka kurudi huku, kwa hii narudisha profile. Ikusudi mtu awe ana uwezo wa kuangalia profile yake. Then nita save. Baada ya hapo nitakuja kwenye loading image. Hii loading image ndio ile picha ambayo huwa ina wakati application inafunguka ndio picha inayoonekana. Hii hapa njoo ubadilishe hapa kwenye muda uweke 0 seconds ikusudi sio inachukua muda. Then save. Baada ya hapo utakuja kwenye background image, hapo utaacha. Kama ukihitaji kuweka picha ya nyuma, kwa maana ya mtu akifungua application yako wakati anaona maandishi labda, lakini nyuma yake kuwe na picha, utaweka hapo. Kwenye section ndio sehemu ya kuanzia. Hapa kwenye section ndio sehemu ambayo tunakwenda kutengenezea application yetu. Sawa. Ukija kwenye section utakuja kwa mfano, kwa sababu tumeshachagua kule kwamba ni ya quiz, utakutana na kipengele hiki ambacho ni quiz example. Kwa hiyo hii utaibadilisha hii section, utaondoa hiyo example, utaweka neno quiz. Sawa. Baada ya hapo unaweza kuweka description hapa, maelezo ambayo mtu anatakiwa yaone. Sawa. Hii ni section ya kwanza. Unaweza kuweka section nyingi zaidi kulingana na utakavyopenda wewe. Then hapa kuna image, unaweza ukaiacha hii au ukaweka picha unayotaka wewe. Then unataka mtu wakati anataka kuanza kujibu maswali aone nini ili kusudi aanze kujibu maswali. Unaweza ukaweka hii start au ukabadilisha ukaweka anza. Aya, initial score, mtu wakati anataka kuanza asilimia za nani, marks za kwanza ziwepo ngapi? Let's say tuseme ziwepo marks 100. Alafu kila swali sasa litakuwa na marks zake. Sawa. Then baada ya hapo restore score on each question. Ukiweka hivi na maana kila swali akimaliza swali akishajibu ikamuonyesha marks, akienda swali lingine hii marks zinafutika, zinakuwa zinafutika hizo marks. Kwa hiyo ni vizuri kuweka no. Finish, hii weka yes. Then time limit, weka muda. Kwa mfano hapa sisi tuseme sisi tutaweka sekunde 10 kwa kila swali. Kila swali lijibiwe ndani ya sekunde 10. Alafu baada ya hapo add time out. At time out inabidi ufanyeje? Muda kama ukizidi, wewe unaweza ukachagua kama muda ukizidi kabla hajajibu ipunguze asilimia nani max 5 au ipunguze max 10 au isipunguze au isiongeze. Unaweza ukatoa hapo kuweka 0 ikusudi isipunguze wala kuongeza. Then hapa anasema maximum participation per user.
Ukiweka labda mara moja, mtumiaji ataweza kutumia mara moja tu hiyo section, atajibu mara moja tu. Akishamaliza hawezi kurudia. Kwa hiyo inabidi uweke no limit ili kusudi mtu awe na uwezo wa kujibu mara kadhaa. Then hapa resume always from last question weka no. Enable sounds, ukiweka no ina maana haitakuwa na sauti. Lakini ukiweka yes ina maana itakuwa na sauti, kwamba mtu wakati anajibu kuna sauti itakuwa inatokea pale, aidha amepata amekosa. Hapa unaweza kuweka sauti, lakini ukiziacha hivi zitakuwepo zile ambazo ni automatic. Sawa. Then hapo baada ya hapo utakachokifanya sasa, hapa unakuwa umepewa maswali ya example. Kwa hiyo unaweza ukatoa hizi za example kwa sababu unataka utengeneze maswali yako mwenyewe, lakini unaweza ukaziedit hizi hizi. Sawa, ukaedit hapo hapo ukatengeneza maswali. Sasa maswali tutakayoyatengeneza ni maswali ambayo ni ya kuchagua A B C D. Sawa. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utakuja kwenye kipengele cha create, then utakuja uchague ni maswali gani. Kama ni hayo utachagua, lakini sisi tutachagua ya kuchagua ya multiple choice. Then utaweka swali, kwa mfano tuseme swali la kwanza, rais wa Tanzania ni nani? Oho. Rais wa Tanzania ni nani? Sawa. Alafu baada ya hapo sasa unaweza hapa ukaweka picha yoyote au ukapaacha hivi. Ukitaka maswali yako uwe kila swali wewe unaweka picha kulingana na ulichokiuliza unaweka. Lakini kama hujaweka swali, ina maana hakikisha kwamba hapa kwenye show first, show question first. Lakini hapa pia utakuja kwenye number of column, unaweza ukaziacha number of column kwenye zile chaguo A B C D, ziwe column ngapi? Ziwe column mbili, column tatu, sisi tutaacha column mbili. Then utakuja kwenye when selecting an answer, mtu akichagua jibu, ukiweka show result and continue without showing correct answer, ina maana mtu akigusa swali itamuonyesha kama amepata au amekosa, lakini haitamuonyesha jibu sahihi ni lipi. Sawa. Lakini ukija kuweka show results and only continue if it's correct, kwamba imuonyeshe jibu, I mean matokeo, lakini aendelee ikiwa tu atakuwa amepata. Kwa hiyo kama hajapata haitamruhusu kuendelea, itabidi arudie. Lakini show results and continue without showing correct answer, kwamba hapa anakwambia yes, hii ya kwanza asionyeshe matokeo kabisa, lakini aendelee. Hii ya pili imuonyeshe matokeo lakini aendelee ikiwa amepatia. Hii ya tatu ni kwamba imuonyeshe matokeo lakini isimuonyeshe jibu na aendelee. Na hii ya tatu, show results and continue showing correct answer, kwamba imuonyeshe majibu na matokeo na aweze kuendelea. Kwa hiyo sisi tutachagua hii ya tatu. Kisha utakuja kwenye majibu yako sasa. Huku majibu unayaseti mwenyewe. Kwa mfano hapa rais wa kwanza, rais wa Tanzania ni nani? Tutaweka labda A, sawa, labda Jakaya Mrisho Kikwete. B, tutaweka labda, tuweke B nani? Tuweke Benjamin William Mkapa. Tuweke C John Pombe Magufuli. D tuweke Julius Kambarage Nyerere. Sawa. Alafu kwenye E tutaongeza, tutaweka add arrow ili kusudi tuongeze kipengele cha E. Kwenye E tutaweka Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa sisi lazima tujue jibu sahihi ni lipi. Tutasema jibu sahihi sisi ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hapa kwenye correct answer tutachagua hii hapa. Sasa mtu akijibu imuongezee marks au ipunguze, tutaweka ongeza, lakini ibaki kwenye add, lakini tuweke add marks labda 100. Sawa. Lakini hapo unaweza ukachagua punguza ikiwa mtu amekuwa amejibu swali ambalo unakuwa umeweka hapo. Lakini sasa hapo kama mtu amepatia uwezo kupunguza marks unaongeza. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia ukishakuwa umekamilisha swali lako kama hivi, uta save. Sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo tayari, tukirudi hapa kwenye hiyo section ya kwanza tutakuta tayari kuna swali moja liko hapa. Sawa, swali moja hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuweka swali lingine la pili, tuweke swali la pili then tuone, uweze kuona nilichokuwa nakuelekeza kwamba mtu kutoka swali moja kwenda swali lingine. Okay, swali la pili.
Sawa, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Sawa. Mfano mzuri unaweza ukaona kwenye ile application yangu nimeilink hapo chini, nimeweka link kwenye description. Unaweza ukaona hapa tutajaza kama tulivyofanya huko. Unaweza ukaangalia kwenye hiyo description ukaangalia application namna ambavyo niliweza kuweka hivi vitu vyote. Sawa. Nimeweka maswali tofauti tofauti, kwa hiyo wewe utaangalia uweze kupata uzoefu. Lakini pia application hiyo ikishafikisha watumiaji 2000 nitaanza kulipa kwa kila mshindi atakayekuwa anashinda kuwa mtu atakayejibu maswali mengi zaidi, maswali na kupatia maswali mengi zaidi akiwa wa kwanza kwa siku atakuwa anapata zawadi. Kwa hiyo unaweza ukashare application hiyo kwa watu wengi zaidi ili kusudi uweze na wewe kujishindia zawadi na kufanya wengine nao waweze kujishindia zawadi. Kwa hiyo hapa tutachagua sisi jibu sahihi ni A ambayo ni mwaka 1961. Then tutakuja kuchagua kwamba mtu akipata na marks ngapi, then tuta save. Utafanya the same way kwa maswali tofauti tofauti. Sawa. Kisha kitu kingine baada ya hapo, kabla hatuja download application yetu, hebu tuongeze swali la tatu. Baada ya hapo tuweze kuangalia kipengele kinachofuata hapo chini yake kwenye upande wa section hapa hapa, uweze kujifunza kitu kingine. Okay, swali la tatu tutaweka labda Tanzania inapatikana katika bara gani? Sawa. Wewe yani unatengeneza maswali kulingana na kile ambacho unakuwa unakusudia. Kwa mfano wewe ni mwalimu unakusudia uwalenge wanafunzi wako, ina maana utawapa maswali kulingana na nini? Kulingana na kile ambacho unawafundisha. Sawa. Okay. Hapa ni B, hapa ni C, tuseme hivyo hapo Dodoma. Tunajua Dodoma sio bara. Okay, tutaweka D. Hakikisha unatumia lugha husika hapo. Kama mimi nimeshachanganya nimeweka Europe. Europe ni nani? Okay, zote nimeziweka kwa Kiingereza, lakini vizuri kama swali lako liko kwa Kiswahili, weka maelezo yako yote kwa Kiswahili. Kama swali liko kwa Kiingereza, weka kwa Kiingereza. Usichanganye lugha, utawachanganya watu. Angalia unawalenga watu gani. Sawa? Then utasave. Baada ya hapo, hatua inayofuata utakuja kuangalia kipengele cha mwisho, mtu anapokuwa amemaliza maswali akutane na kitu gani. Okay? Okay, hapa tumesema hapo kuna description, kuna maelezo utayoweka. Let's say mimi ngoja niweke tu maelezo tu hayo yoyote tu hivi, ni mradi utaelewa, kwa sababu lengo tu nataka uweze kuelewa. Okay, ukiangalia mwisho wa maswali hapa, swali la kwanza, la pili, la tatu, hapa kuna neno imeandikwa end. Hapo end liguse, kuna vitu vya kuedit hapa vya kuweza kuweka sawa. Kwanza kwenye end kuna sehemu ambayo anasema show final score, mtu awe anaweza kuona, weka yes kusudi mtu awe anaweza kuona matokeo yake ya mwisho. Then kuna show ranking position, weka yes. Text, score text, weka your score, unaweza kubadilisha. Maximum score unaweza ukaziweka hapo. Sawa, na anasema ukiweka hizi hapa ina maana itaweza kusoma asilimia ya majibu aliyopatia, maswali aliyopatia. Sawa. Kwa hiyo hapo tutaweka let's say labda maximum, kwa sababu tuna maswali matatu, kila swali na max 100. Maximum ni max 400, kwa sababu kuna zile 100 za kwanza ambazo mtu anazikuta. Sawa. Then kuna text to continue, kwamba kama unahitaji mtu akimaliza aweze continue, utaweka neno continue. Continue ikiwa una section mbili, kama kuna section nyingine umeshaitengeneza, ina maana utakuja hapa utachagua section, kama mtu akitoka kwenye section hiyo aende kwenye section gani. Sisi tutarudi kwenye section, kwenye quiz example, kwa sababu hii ipo ni nani, section ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kama zingekuwepo section mbili hapo, unaweka kwamba akimaliza hapa aende hapa. Kitu kingine hapo utazi categorize hizi nani, hizi max. Kama mtu mwenye max 100, maybe tuseme mtu mwenye max 300, sawa, mpaka max 400. Max 400 ndio za mwisho hapo. Then utakuja hapo utaweka labda mtu huyu amewin. Sawa, utaruhusu hili neno lionekane. Alafu utakuja uweke labda mtu mwenye max 200 mpaka hiyo hiyo 200 au 299 atakuwa Unaweka labda somehow. Sawa? Leo utaweka kwamba ile neno lionekane. Then ukija baada ya hapo utakuja utaweka mtu mwenye 0 mpaka 199. Huyu amelose. Sawa? Sio lazima uweke hivi, mimi nimeseti tu hivi kwa mfano. Kwa mfano mimi then utasave. Kwa mfano mimi kwenye application yangu hiyo mimi sijaseti haya mambo ya kuruzi, kuwini, lakini kuna namna ambavyo nimeseti. Okay. Baada ya hapo sasa ukiangalia hapo kwenye office utaweka kama office unaona ina ulazima, utaweka list, utakuja ku create office hapa ili kusudi mtu aweze kutuma ujumbe wake kwenye nani ikiwa ana changamoto. Hii itasaidia ikiwa mtu amepata changamoto kwenye utumiaji wa application. Send notification hapa, kama unahitaji kutuma notification kwa watumiaji utatuma. Kwa hiyo hiyo vitu vingine nadhani kama kuna sehemu ambapo uelewi unaweza ukaniuliza kwenye comment. Cha msingi tu hapa sisi tuta download application yetu tuweze kuona application yetu inafanyaje kazi. Then tutakuja kwenye download uweze kuiona hii hapa. Sawa. Sasa wakati unapokuwa umemaliza kuidownload utainstall, na application hii ni kwamba unaitengeneza, yani ni haina usumbufu sana kama vile ambavyo mtu unaweza kutumia application za ambazo zinatumika labda kwa kutumia Android Studio. Ile ni mpaka uwe na ujuzi wa kutumia kodi. Na kama bado huja subscribe kwenye application hii, kwenye channel hii, naomba subscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo tunafundisha mahali hapa. Na huko nyuma nimekwisha kuelezea jinsi ya kutengeneza website, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, jinsi ya kutengeneza website bila kutumia kodi. Lakini pia nimeweza kufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza application mbalimbali. Nimekupa msingi wa application kuanzia mwanzo, na nimekupa msingi wa kutengeneza application mbalimbali, application ya biashara, application za video, application za kuchati, application za kufanya affiliate marketing, pamoja na website mbalimbali ikiwemo website ya affiliate marketing pia nimekwisha kuelezea. Kwa hiyo kwenye channel hii ni kwamba utapata mambo mengi. Cha msingi tu wewe usubscribe, lakini pia usisahau kulike kwenye channel hii, kwenye hizi video ambazo unakuwa unaziona. Okay, kwa hiyo wewe utainstall namna hiyo, na baada ya kuwa umeinstall tutakwenda kuifungua application hii. Ukiwa umeiwekea matangazo ni kwamba pale unapofungua inaanza kuleta matangazo. Kwa hiyo sisi hatujawekea matangazo, lakini njia ni ile ile ambayo tulifanya katika video zilizopita, namna ya kuweza kuweka matangazo. Sawa. Kama hujaiona hiyo video sasa, angalia kwenye zile video ambazo ziko kwenye playlist ya jinsi ya kutengeneza application. Playlist hiyo mwishoni kwenye video, kama video nadhani video zile tano za mwisho, kwenye zile video tano za mwisho ndipo kuna hiyo video ambayo nimekuambia hiyo. Then ikishafunguka, ikisha download hii hapa, unaweza kuiona hii hapa application yetu hii. Sawa. Then unaweza kuiona iko hapa. Hii hapa tumeweka ka icon ka gari. Kwa hiyo itafunguka, ukigusa itafunguka namna hii. Sasa nataka uone hayo maswali yatakuwa yanaonekanaje. Hapo ukiangalia ikifunguka itafunguka ikiwa imetuonyesha kwenye section ya kwanza. Sawa. Sorry, nimefungua hii ya kwangu. Okay, tutaifungua. Ikifunguka itafungukia kwenye section ya kwanza kwa sababu ndio nature ya application. Kama ukiwa umeweka section tofauti tofauti, section ya kwanza ndio kwa ya mwanzo kuonekana wakati unapokuwa umefungua. Lakini unaweza kuchagua section nyingine ili kusudi kuweza kuangalia yaliyomo. Then hapa utaweka kwenye, naona kile nilichokuambia launching message, utaweka okay. Baada ya hapo utakuja kujiregister, utakubali hizi nani, hizi terms and conditions. Picha unaweza ukaweka profile picture, lakini sio lazima. Sorry. Okay, complete hapo inabidi upress okay, then walau kamera. Usipo allow kamera itagoma. Let's say tutakuja hapa tutaweka labda natumia jina langu hili hapa. Hizi hapa taarifa nyingine tutajaza sio za lazima. Then uta press save. Ikiwa umeruhusu mtu kutumia email, itamtaka lazima aconfirm ile email. Unaweza kuona ile Kile zile taarifa tulizoziweka za kwanza zilikuwa ni hizi hapa. Tumeweka hii picha lakini hatujaweka maelezo, tumeweka tu picha alafu tukaweka neno start. Ile neno start nimekwambia. Kwa hiyo akigusa ile neno start anaanza kujibu. Unaweza kuona muda tulioseti. Hatujabadilisha muda ule muda kwenye tuliobadilisha muda tukusave. Tungesave zingeonekana zile sekunde 10 ambazo tulikuwa tumeziweka. Kwa hiyo unaweza kuona rais wa kwanza, kwa mfano hapa nikiplace hapa na kosa kwa sababu jibu hatukuweka hiyo. Kwa mfano hili hapa tuliweka jibu ni mwaka 1961. Unaweza kuona eh? Sawa. Tanzania ilipata uhuru Tanzania inapatikana katika bara gani? Afrika. Hii hapa unaweza kuona. Aha. Na baada ya kuwa tumeshamaliza, kwa sababu tuliseti max za mwisho ni max 100, ni 400, kwa hiyo imeseti na percentage unaweza kuziona kwamba hapa nimepata percentage hizi, na max tulizozipata zinaingia kwenye group gani, ila sum au unaweza kuona hapa. Kwa hiyo mtu akimaliza ata press continue. Continue kwa sababu tumeseti kwenye section ile ile, kwa hiyo itakurudisha mwanzo, unaweza kuendelea. The same way, njia hiyo hiyo ndio naitumia kwenye application yangu hii ya Sam, inaitwa ni SSZ Global Quiz. SSZ Global Quiz unaweza kuangalia hapa sekunde zinahesabu. Sawa. Hapa mtu anaweza kumute sauti na kuiruhusu. Hapa mimi nilikuwa nimeimute. Mimi kwangu ina seti ni dakika, I mean sekunde 20 zikiisha video inakuwa imefika mwisho. Sasa nifikiri kufikia hapo mimi sina la ziada. Nina imani umeweza kujifunza mengi, na baada ya hapa naamini kwamba utakwenda kutengeneza mwenyewe application kwa ajili ya quiz, na wewe utaanza kuuliza maswali na itakusaidia kuweza kutengeneza pesa kwenye application yako. Nikutakie muda na wakati mwema. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone ikiwa ndani ya SSZ Global Network.